Waganga wafawidhi katika vituo vya afya vilivyopo wilayani Kalambo mkoani Rukwa wametakiwa kutoa elimu ya afya ya lishe kwa wanaoenda kupata huduma katika vituo hivyo ili kupunguza changamoto ya watoto wenye utapiamlo na magonjwa mengine yatokanayo na upungufu wa lishe mwilini. Maagizo hayo yametolewa na mkurugenzi mtendaji wilaya Kalambo, Shafi Mpenda, lengo ikiwa ni kujenga uelewa zaidi kwa jamii juu ya lishe kwa watoto.
Sasa kufuatilia vile vigezo au na maelekezo mbalimbali ya kitaalamu ambayo wanatakiwa kuyafanya ili kuweza kumwokoa mtoto. Tunafanya hivi ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wote katika wilaya wanakuwa na afya njema na afya bora kabisa katika kipindi chote ambacho wanakuwa. Kwa hiyo tunalisisitiza sana waganga wafawidhi waliweke katika mipango yao ili sasa wale wamama wajawazito wajue zile ratiba ambazo wanatakiwa kuzifuata kwa ajili ya kumsaidia mtoto ili akue katika mazingira mazuri.
Kwa upande wake, baadhi ya wananchi wameeleza sababu zinazopelekea tatizo la utapiamlo kwa baadhi ya watoto kutokana na lishe duni, huku afisa afya wilaya Kalambo akisema tayari kwa robo mwaka zaidi ya watoto 20 kuripotiwa kuwa na tatizo la utapiamlo na kutoa wito kwa wananchi kuacha tabia ya kupuuzia elimu ya afya ya lishe wanayopewa.
Na wazazi wanazalisha, lakini wanatumia muda mwingi kuzalisha, ila wanatumia muda mchache sana kuwahudumia watoto kwa chakula. Mzazi anaondoka na mtoto asubuhi nyumbani, mtoto anaendelea kunyonya asubuhi mpaka saa 9. Saa 9 akirudi ndo anaandaa chakula anampa mtoto.
Unakuta mtu anakula vyakula vya aina moja. Sasa kama mtu anakula vyakula vya aina moja, hatutegemei kwamba kutakuwa na mabadiliko ya kiafya. Rai yangu kwamba kwa wananchi ni kwamba wananchi tuweze kufanya mchanganyiko wa vyakula.
Tutaendelea kudumaa kwa sababu watu watatumia chakula kiholela tu bila kujua utaratibu wa jinsi ya kukitumia. Hivyo ningeliomba wale ambao ni wahusika, madaktari muhimu wanaoshughulikia swala hili la chakula kwa lishe endelevu, basi wafanye umuhimu wa kutoa taaluma katika jamii.
Kuna baadhi ya wazazi au baadhi ya jamii zinapuuzia katika hili suala la utapiamlo, namna ya kudhibiti.
Kwa sasa hali ni mbaya, sio nzuri sana, kwa sababu kwa robo hii ya Januari Machi takwimu zinaonyesha tuna watoto 21 ambao wamefika vituo vya kutolea huduma ya afya wakiwa na tatizo la utapiamlo.